Sisi tunaitwa Amoma Boxing Gym and Promotion. Kwa mara nyingine tena tunawatambulisha pambano hili ambalo litapigwa tarehe 25, yani Ijumaa ya mwezi huu katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Tumetangaza rasmi pambano litakuwepo na baadhi ya maandalizi mengi tayari yalishakamilika ikiwemo kupata mkanda husika ambao watagombania Tonny Rashid na Bongani Mahlangu kutoka kule Afrika Kusini. Tumeamua kuja moja kwa moja sasa kuwajulisha hiyo shughuli itakuwaje na mambo yataendaje na kila kitu kitakuwaje. Kiufupi tu kwamba maandalizi yamekamilika yote kwa asilimia 76. Hakuna kitu chochote ambacho labda kimebakia, mambo kwa asilimia fulani yote yashafanyika. Kilichobaki ni kwenda tu kwenye tukio lenyewe ambalo litapigwa pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Main card yetu itakuwa Tonny Rashid, yeye ni Mtanzania ambaye yuko pembeni yangu hapa, na Bongani Mahlangu, yeye ni mtu wa Afrika Kusini, anaishi katika jimbo la Gauteng, Johannesburg, anatokea Soweto. Nadhani mnamkumbuka mwaka jana alikuja hapa kidogo akatuletea mushkeli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tena nafasi ya kurudiana naye. Na sisi kama Watanzania pia walimu wabobezi kwenye mambo ya ngumi tuliona makosa yetu wapi tulikosea na tujipange vipi ili tuweze kurudisha ule ubingwa wetu wa African Boxing Union, yani ABU, katika ardhi yetu tena ya Tanzania. Kwa hiyo kwa maana nyingine au kwa aidha nyingine, sisi hapa kama sisi wana Amoma Boxing Promotion tumeliandaa tena hilo pambano lipigwe tena katika ardhi hii ili mradi tupate uwiano na Watanzania waone Tonny Rashid aliteleza wapi na amesahihisha wapi. Tuliitwa South Africa kwa ajili ya marudiano ya ile pambano na promoter mwingine kabisa kwenda kucheza na yule yule Bongani, lakini tukaona tukienda kumpigia kwao South Africa Watanzania watakuwa hawajaona, itakuwa haileti ladha. Sisi tukamwambia yule promoter, tunashukuru kwa wito wako mzuri. Pia bado tunapambana tuweke hili jambo vizuri, kwa sababu mkataba wa kwanza wa Bongani pamoja na Tonny Rashid ulikuwa umesainiwa una rematch, ulikuwa unatoa ruksa ya rematch kupigwa tena katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kumpiki Bongani aje kucheza na Tonny Rashid. Kwa hiyo ndugu watangazaji, tumetangaza rasmi pambano lipo na kila kitu kimekamilika. Kama kutakuwa kuna mtu yoyote ana maswali ana nini, tunawakaribisha rasmi, karibuni. Tonny Rashid na Bongani Mahlangu siku zote mkanda mkubwa una raundi 12. Hakuna raundi ngapi ngapi, ni 12 kwa mkanda mkubwa kama ABU, yani African Boxing Union. Kwa hiyo hawa watachuana raundi 12 kati ya yeye na Bongani. Tunawakaribisha na nyinyi waandishi, msikae mbali, njooni mje kuona nini kinatokea ili muone boxing sasa hivi inapokwenda na ilipofikia. Karibuni sana.
Najua na kibarua kikubwa sana tarehe 25. Kikubwa sana. Ila kwa dua zenu na maandalizi ambayo nimejiandaa, na imani nitafanya vizuri na kibarua kitakuwa chepesi. Hivyo basi tunataka kuambia Watanzania, mwaka jana tulipotea, lakini safari hii sidhani kama tutapotea. Watusapoti siku ya tarehe 25, waje kwa wingi kuangalia Tonny Rashid anafanya nini. Niko vizuri na maandalizi yangu yako vizuri, na nashukuru kwa wale wote ambao wamenisapoti kwa namna moja ama nyingine. Nachotaka tu kuambia safari hii tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri sana zaidi ya mwaka jana. Asanteni.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Duna niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.